Pensheni kwa mtu yoyote ule inatokana na michango yako ambayo umekuwa ukiichanga ukiwa mtumishi. Kwa watumishi wengi wa umma na sekta binafsi, kila mwisho wa mwezi wanakatwa kati ya 5% mpaka 10% kupeleka kwenye mfuko wa pensheni, mfuko wa hifadhi ya jamii. Na mwajiri pia hivyo hivyo anachanga 10% kupeleka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa fedha ile ikienda kule inatunzwa, inawekezwa, na unapostaafu au unapoacha kazi na kupata kadhia nyingine kama za maradhi, iwe ndio inakusaidia kuweza kujitibu. Sasa katika sekta binafsi, hasa wasanii, wacheza mpira na wengine, wana taratibu za kutochangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa baadaye katika siku za uzee wao na wakipata maradhi, basi wanakuwa hakuna namna zaidi ya kupitisha bakuli. Kwa kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuja na programu ya urasimishaji, tunawaomba wadau wote wa wizara hii kuhakikisha kwamba wanarasimisha, wanaweka kila kitu chao kwa mujibu wa sheria na wanajisajili katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili ije iwasaidie pale ambapo sanaa itaisha au mchezo utaisha, waweze kupata pensheni, waweze kupata matibabu. Mafunzo haya ambayo tunayatoa leo, jana na leo hapa Songea, ni mafunzo muhimu sana kwa sekta ya utamaduni na sanaa, na yanatolewa kwa mara ya kwanza kwa muktadha huu, na baada ya hapo tutakwenda mikoa yote ya pembezoni. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefufua mfuko wa utamaduni na sanaa, ameweka fedha nyingi sana hapo, na wasanii sasa wanaweza wakakopa kupitia benki zetu mbili za NBC na CRDB. Lakini ili upate mkopo huo lazima uwe rasmi, lazima urasimishwe, lazima ujisajili wewe, usajili kazi zako, usajili taasisi yako na mahesabu yako ya kifedha yawe mazuri, ndipo uweze kupata mikopo hiyo. Mikopo hii itawasaidia sana wasanii wetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika mji wetu wa Songea, sanaa ni jambo ambalo kubwa kuliko unavyodhani. Ni vigumu kupata idadi hii ya wasanii katika makao makuu ya mkoa, na hii ni theluthi tu ya wasanii walioko Songea, kwa sababu tumepunguza idadi kutokana na rasilimali ambazo tunazo. Tumekubaliana katika tamasha la Majimaji Selebuka, kila msanii atapewa nafasi ya kuperform, atapata mafunzo zaidi, na wataalamu wote watakuja ili kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kurasimisha sekta ya utamaduni na sanaa na kuweza kunufaika na mikopo ambayo inatolewa na mfuko wa utamaduni na sanaa.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Zuberi, hilo jina langu kamili. Jina langu la kisanaa naitwa ZM. Kikubwa ambacho leo tunakizungumza, tumefurahia sana na ujio wa watu wa BASATA kuja kutupa elimu sisi wasanii, kwa sababu kuna vitu vingi. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, ni mbunge wetu wa Songea mjini. Kwa kweli ametuletea watu sahihi ambao tulikuwa tunawataka siku zote wafike, ili tuweze kukutana nao na tuweze kueleza changamoto zetu. Tulikuwa tunafanya muziki tu, tunajifanyia muziki, lakini tulikuwa tuelewi information ikoje, kwamba unafika hatua gani ili ufike ufanye, yani tulikuwa vitu vingi hatuvielewi. Of course tunamshukuru Mheshimiwa Ndumbaro kwa kutuletea hawa watu, kwa sababu cha kwanza lazima tujisajili, cha pili lazima hii mikopo tunamwomba Mheshimiwa Waziri na hii swala la mikopo atusimamie, kwa sababu kuna kitu kiongea mle ndani kwamba huwezi kupata mkopo bila kujisajili. Kwa kifupi kwamba lazima tujisajili kwanza wasanii wote, sio tunapiga tu kelele na lawama bana hivi mara vile, tujisajili kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, tujisajili then tupate taratibu, tupate mikopo, sanaa yetu iende. Kiukweli mimi nimefurahi sana kuja BASATA Songea. Yaani nimefurahi sana kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunawatamani siweze kukutana nao. Sasa imekuja kamati ofisi mzima ya BASATA iko mkoa Songea manispaa. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunashukuru sana. Kiukweli ni hayo tu.